Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mungu ametupa neema leo, nataka tujifunze. Leo tunaenda kuangalia ukiwa wa hivi utatumiwa na kila mchawi, kila mshirikina, kila mganga, na utatumiwa na kila mtu kichawi hadi ushangae. Kuna mamilioni ya watu leo wanateseka, wanaumia, wanahangaika, wanasumbuka, si kwa sababu wameumbwa kurogwa, kuteseka, kuumia, kusumbuka na kufanyiwa vitu vya ovyo, hapana. Ila kuna milango walifungua, kuna mambo walifanya, kuna hali wanapitia ambayo si sahihi. Sasa ukiona haya mambo saba bado yanaendelea kwenye maisha yako, jua moja kwa moja utatumiwa na watu wachawi kirahisi. Maandiko yanasemaje? Labda Hesabu 23:23, maandiko yanasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini unashangaa bado uchawi juu ya Wakristo unaendelea. Sasa ni nini kinasababisha? Cha kwanza, kama wewe una tabia ya uovu, unatenda dhambi na wewe ni mtu ambaye unaishi maisha yasiyompendeza Mungu, ina maana maisha ya uasi. Ukisoma kitabu cha Isaya 59:1-2, anakuambia mkono wa Mungu haukupungua ili usiokoe, na sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Kwa hiyo ukiwa ni mzinzi, ukiwa ni shoga, ukiwa ni mbea. Lakini kitu cha pili kitakachoweza kukufanya utumiwe na kila mchawi ni kwamba unakuwa ni mtu usiyemwamini Yesu Kristo. Njia pekee na uzima ni Yesu mwenyewe. Mtu atakayeweza kukutoa kwenye majanga ni Yesu. Mtu yeyote anayeweza kuwa mwokozi na anayeweza kubariki maisha yako ni Yesu. Anayeweza kukupa uzima wa milele ni Yesu Kristo. Kwa ukijikuta umekuwa mgaidi, mtu usiyeamini, mtu unayejitenga na neno Injili, ndugu, utakufa kwenye dhambi zako. Kuna mamilioni ya watu leo hawataki kusikia habari za Yesu, wanahisi ni kama story au umbea fulani. Lakini unachotakiwa kujua, hakuna ishara, miujiza, maajabu kutoka kwa mtu yeyote bila kutumia jina la Yesu. Wachawi wanafanya mazingaombo yao, lakini matokeo yake ni kukuibia zaidi kuliko kukusaidia. Ukifuatilia watu wengine wana imani zao, wengine wanaabudu ng'ombe, wanaabudu mbuzi, lakini hakuna chochote kinachoweza kutokea. Wengine wanaabudu mwezi, wanaabudu nyota, lakini huo wote ni ushirikina ambao hauna matokeo yoyote. Lakini kitu cha tatu, lazima ukiwa ni mtu asiyetembea na nguvu za Roho Mtakatifu, kuna possibility ya nguvu za kishetani kuanza kutawala. Kuna watu wakilala wanavamiwa na vitu vya giza. Kuna watu wao walinenewa maneno baadhi mpaka leo yanaathiri maisha yao. Kuna watu hawana uwezo na nguvu ya kumshinda ibilisi au kushinda uovu. Ukiona umefika hiyo level, jua moja kwa moja unatembea na nguvu za kishetani kuliko nguvu za Mungu. Kwa hiyo usipokuwa na nguvu za Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu, huwezi ukashinda maovu na huwezi ukapata taarifa kutoka kwa Yesu Kristo. Maana Roho Mtakatifu ndo mwalimu pekee anayetujulisha siri zote, ndo mwombezi, lakini pia ndo kiongozi na mfariji wa maisha yetu. Ukiona uovu unaendelea kwenye jamii, watu wanafanya maovu, ina maana hawatembei na nguvu ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu kwenye maandiko akasema kwamba tumtafute Mungu na nguvu zake. Kwa hiyo ukiwa na Mungu kwamba nimemwamini Kristo, alafu sina nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yangu, ni ngumu sana kushinda uovu. Ni ngumu sana kumkwepa shetani, kwa sababu shetani bado anazunguka ili awatese watumishi, awatese waumini, awatese Wakristo. Lakini kitu cha tano, amini kitu cha nne, una hofu na mashaka na wasiwasi. Ukiwa ni mtu mwenye hofu, mashaka na wasiwasi, huwezi ukampendeza Mungu na huwezi ukapata matokeo. Ndio maana ukisoma Yoshua 1:1-8, anaambiwa Yoshua, usiogope, uwe jasiri, maana utapata kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu na kufanikiwa sana usipoogopa. Wengi wa Kristo wameogopa, ndio maana wamerudi nyuma na wanaharibiwa na shetani.
Wengi walikuwa ni Wakristo wenye nguvu ya Mungu, lakini walipoanza kuogopa hali zao zikabadilika. Chochote unachokiogopa, ina maana kile kitu unakicha kina nguvu na ni kama Mungu wako kwenye maisha yako. Kwa hiyo jifunze kutoogopa na kutokuwa na mashaka. Maana maandiko anasema Mungu hakutupa roho ya hoga, bali alitupa nguvu ya ujasiri na imani ya kuweza kumshinda mwovu.